Kia mtu anapiga kelele anasema msaada, msaada. Nikakimbia kwenda kufungua mlango, nikakuta mlango umefungwa. Nilipokuta mlango umefungwa, nikasukuma, nikawa nawaita mfungue, mfungue, hawakufungua. Nikasukuma mlango, mlango ndo ukafunguka. Ulivyofunguka nikakuta mwanamke amemlalia mwanaume anamng'ata. Nikamvuta mwanamke, ndo tukawa tumemtoa nje. Nilivyomtoa nje, mimi nikapiga kelele, watu wakaja. Mwanaume aliamka akakaa mlangoni akaanguka, wakamtoa hapo wakamlaza hapo chini na mwanamke tukamweka hapo.
Hili tukio mimi ni jirani hapa, nisikia tu kelele zinalia hapa nyumbani, yowe yowe. Basi tukafika, ndo tulipofika tukakuta huyu marehemu yuko chini anatoka damu, yani pale sebuleni pamejaa damu tu, ndio mwanamke amemlalia juu na akiwa anamvuta korodani zile. Basi tukajaribu kumtoa mwanamke, tukakuta mwanamke kwa kweli hali yake sio nzuri, tukakuta amemkata pua, nyama ameweka hapo, amemkata mdomo ameweka hapo nyama chini, amekata kidole ameweka hapo chini. Basi tukabidi tumtoe nje apate hewa, tukafikiri labda ni mazingira ya yale tu ambayo tuliona amemkata, tukamweka, lakini hali ikawa inazidi kuwa mbaya zaidi, na mwanamke tukamweka nje, lakini baadaye mwanamke alirudi ndani, tafuta kisu kujichoma, tukawa tunamzuia, achukua zile damu za marehemu anajipaka kwenye mapaja humo nini, tunamzuia. Kwa kweli tulifikia hatua yani ya kupambana vibaya sana yule mwanamke, sababu alikuwa anataka hii hatua ya kujimaliza na yeye. Basi ndo tukatumaya tukatafuta gari ya kumkimbiza hospitali. Yaani Jumamosi ile iliyopita kuna binti alijifungua, ikasemekana huyu marehemu ndo alimpa ujauzito. Kwa hiyo mke wa marehemu, yani tuseme chanzo kikubwa ni huyu mke wa marehemu kusema kwamba huyu jamaa amezaa na mtu mwingine na mdao yeye hazai, sababu alizaa mtoto mmoja akafa. Kwa hiyo wana zaidi ya miaka mingi sana bila kupata mtoto, lakini huyu jamaa alipata binti akampa ujauzito na akajifungua Jumamosi iliyopita.
Naitwa Agnes Julius na mume wangu anaitwa Julius Lubambi. Taarifa jana tulipata za kusikitisha sana. Mimi kwanza nilikuwa nimefiwa na mtoto wa kaka yangu, nilikuwa nimeenda msibani Mkolani. Muda kidogo nimefika Mkolani, mume wangu akanipigia simu. Mama Neema, tumepata taarifa hapa ni mbaya. Taarifa gani? Mtoto wako Lubambi walikuwa na ugomvi na mke wake, mwanamke amemchoma mume wake kisu. Nikasema sasa wamechomana lini? Sisi tulikuwa tunadhania ni siku nyingine, labda waliogopa kutupa nini taarifa. Akasema hapana, ni leo hii asubuhi. Hali yake inaendeleaje? Wametupigia simu wakasema kwamba wanamleta wapi? Bugando kule hospitalini imeshindikana. Nikasema haya, mtanipitia sasa, ukifika nani Buhongwa unipigie simu, utanikuta darajani, twende Bugando. Basi muda kidogo akanipigia simu, Lubambe hatuko naye tena. Basi ilibidi tu mimi nigeuke kutoka Mkolani kwenda nyumbani kwangu Usagara. Nikaenda, nimefika nyumbani nikakuta kweli watu wapo. Kwa kweli hiki kifo cha mwanangu ni cha kusikitisha. Jamani, wanawake, hebu tuwaheshimu wenzetu, ni kifo cha ukatili kwa kweli.
Mida ya saa 3:28 asubuhi tulipokea majeruhi wawili wa familia moja, ikimaanisha kwamba ni mume na mke. Majeruhi hawa tuliwapokea, mke alikuwa na majeraha sehemu ya kidevu, lakini nguo alizokuwa amevaa zilikuwa zimetapakaa damu. Kwa upande wa mume wake alikuwa hajitambui na mwili mzima ulikuwa umetapakaa damu, tukimaanisha mavazi yake yote, na alikuwa na majeraha sehemu mbalimbali, lakini alikuwa akilalamika sana kupata maumivu makali sehemu za kifua. Ilifanyika jitihada za dharura, yani za haraka, kwa ajili ya kumfikisha majeruhi huyu theater kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Mama alihudumiwa, alipata matibabu na akawekwa wodini.
Tukaendelea kumhudumia mwanaume ambaye alikuwa na jeraha. Jeraha la kwanza lilikuwa sehemu ya paja, ilionyesha kama jeraha la kitu chenye ncha kali. Jeraha la pili lilikuwa kwenye kidole, kidole cha pili kutoka mwisho, ukucha wa kidole ulikuwa umekatika na ilikuwa inavuja sana damu. Lakini jeraha la tatu lilikuwa ni sehemu ya kifua, ambapo kwenye kifua kulikuwa na majeraha mawili makubwa. Jeraha la kwanza lilikuwa upande wa kulia, kama kwa makadirio kama sentimita 4 kutoka titi lilipo. Hii jeraha ilikuwa imechimbika kwenda ndani na ilikuwa inavuja sana damu. Lakini jeraha la pili upande wa kifua ilikuwa usawa wa bega, na yenyewe ilikuwa imechimbika sana kwenda ndani na ilikuwa inavuja sana damu. Majeraha mengine makubwa yalikuwa upande wa usoni, tukimaanisha kwamba mdomoni, ambapo mdomoni alikuwa na majeraha mawili makubwa. Kwenye nyama ya chini ya mdomo, eneo la katikati, nyama yote ilikuwa imetoka na ilikuwa inavuja damu. Lakini kwa upande mwingine wa mdomo, ambapo nyama ya juu na chini inapokuwa inaungana, kulikuwa pia na jeraha lingine ambapo nyama pia ilikuwa imetoka. Lakini pia alikuwa na majeraha mengine upande wa shingoni ambayo alikuwa ni majeraha madogo madogo yaliyokuwa yanaendelea kutoa damu. Pamoja na jitihada za kushona haya majeraha ili kuzuia damu kutoka, lakini huyu mgonjwa aliendelea kutokwa na damu nyingi sana, especially sana sana upande wa kifua, ambapo kifuani tulishona jeraha la kifuani, akawekewa tubu kwa ajili ya kusaidia kutoa damu iliyokuwa inamwagika upande wa kifua, au kwa kitaalamu tunasema underwater seal drainage, ambayo iliendelea kutoa damu nyingi sana. Kwa makadirio alipoteza kama lita 3.5 za damu. Pamoja na jitihada hizi, mgonjwa aliendelea kupata matibabu mbalimbali. Alipata dawa ya maumivu, aliwekewa drip za maji, lakini alipewa pia chupa 2 za damu. Lakini aliendelea kuvuja sana damu eneo la kifua. Mpaka mauti anamkuta mgonjwa huyu aliendelea kuvuja damu maeneo mbalimbali. Kwa kifupi, tunaweza tukaelezea kwamba chanzo cha kifo cha huyu marehemu ni kupoteza kiasi kikubwa cha damu, au kwa kitaalamu tunasema hypovolemic shock.